Info Channel. Subscribe now.
Pacho Mwamba, habari ya leo kaka, ongereni sana kwa kuandaa tukio hili,
Naam. Alhamdulillah. Mwandaji ni Steve Nyerere, hongera kwa Steve Nyerere. Sisi tunashukuru tu kwa kukumbukwa.
kwa kulisupport.
Ni kitu muhimu sana.
Okay. Yes.
Yeah.
Unadhani tukio hili linaleta maana gani?
Lina maana kubwa sana my friend.
Yeah.
Mimi nakuja hapa kuenzi wenzangu. Mimi hata mimi kama nikiondoka leo nitaenziwa.
Okay.
Okay?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia miaka, kuna baadhi ya watu hapa miaka waliofariki kina Remmy Ongala, nadhani wewe labda ulikuwa sio unatambaa.
Yeah. Yeah.
Umeelewa eh?
Of course.
Mpaka leo kuna mtu amenyamka Steve Nyerere anasema tuandae hiyo kitu.
Yeah.
Ni jambo kubwa sana la kupongeza.
Okay.
Na tunaona kabisa kwamba wadau wapo na sisi kupitia Steve Nyerere.
Yes. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ambayo upo ya uigizaji ni marehemu Steven Kanumba, ambaye alikuwa na mchango na aliipeleka sehemu tasnia hiyo ya uigizaji.
Yeah.
Unadhani tangu yeye kufariki kwake kipi ambacho kimepungua ama ugumu gani ambao umeingia kwenye tasnia hiyo?
Tasnia haina ugumu wowote isipokuwa mfumo ndio umebadilika.
Yeah.
Zamani ilikuwa mnaingia mnafanya filamu, anakuja mtu mmoja hivi ana kibanda chake, anachukua ile movie yenu anaanza kuuzia watu. Sasa hivi imebadilika, tuende kumsika series ambazo zinamilikiwa na TV, ambazo sasa hivi unakaa na TV, unasaini mkataba, unapewa chako, unafanya kazi yako.
Yeah.
Hakuna kilichoharibika, isipokuwa tu mfumo umebadilika, tumesogea.
Okay. Okay.
Tumesogea. Na zaidi sasa hivi pia kuna maslahi zaidi kwa tofauti na mwanzo.
Yeah, okay.
Sababu zamani tulikuwa tunaitana tu njoo ucheze chukua, lakini kwa kituo cha TV ambacho kama umekastiwa lazima angalie waliokastiwa na mikataba inakuja, una sign unachukua chako.
Okay.
Yes.
Tukibaki hapo hapo kwa marehemu Steven Kanumba, kipi ambacho unakikumbuka zaidi kwake?
Vingi mno ndio hapo ushawishi kubwa. Mimi nilikuwa sina hamu ya kuigiza, yeye ndio alinishawishi.
Okay.
Yes.
Ulikuwa kwenye muziki?
Mimi niko maisha yangu yote ni muziki.
Okay.
Yeah.
Okay.
Japokuwa shuleni kidogo tulikuwa tunafanya madrama zile, lakini kuwa kufanya kazi kama professional, kama kiprofessional vile, alinishawishi marehemu Kanumba.
Yeah. Yes. Okay.
Yeah.
Unadhani tukio hili lina maana gani kwa kizazi kijacho?
Ajifunze. Ajifunze. Na mimi nadhani vijana wengi hata Bongo Flava nani, uwe star usiwe star, sehemu kama hizi, kama huko nchini sogea uonekane, ili wewe kesho ukumbukwe. Wewe wakuenzi kama tunavyoenzi wenzetu leo.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Hapa moja.
Asante.